Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Amma ba'da kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka sala na amani kwa kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu cha akhlaq, na leo ni siku tena nyingine katika mwendelezo huo. Katika nukta tuliomalizikia au tuliotamatikia katika kipindi kilichopita, tuliweza kuzungumzia au tulitamatishia katika nukta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo na shabaha la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutimilizwa, pia miongoni mwa malengo yake ni itmam makarim al-akhlaq, kutimiza tabia njema na tabia nzuri. Kwa tukaona kwamba hiyo ndio ghaya min bi'thati rasuli sallallahu alaihi wasallam, la kutimilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapo malengo mengine katika nafasi yake, lakini katika nafasi ya akhlaqi pia ni miongoni mwa malengo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitimilizwa kwa ajili pia kuja kukamilisha malengo hayo. Ndugu zangu watazamaji wa TV Imaan na wasikilizaji kadhalika wa Radio Imaan, tukiwa katika mwendelezo huo, leo tutachukua kuhusiana na ahamiyatul akhlaq, umuhimu wa tabia. Tabia za Kiislamu zina umuhimu mkubwa, umuhimu wake si umuhimu mdogo, na hakuna hata mmoja wetu, sawasawa iwe ni jamii ambayo mtu unayoishi au iwe family fulani au iwe jamii fulani, familia au individual, mtu mmoja mmoja, hakuna hata mmoja ambaye anaweza akasema kwamba mimi ninaweza nikaepukana na tabia, yani akawa hahitaji tabia. Kwa hiyo jambo la akhlaq liko na ahamia tu, liko na umuhimu mkubwa. Ndiyo maulama wa Kiislamu katika maelezo yao mema na matukufu wakasema, inna a'dhama ma yatamayyazu bihi almuslim ba'da istiqrari al-imani billahi ta'ala fi qalbihi at-tahalli bil akhlaqi al-fadila wat-ta'alluqi bi adabiha wa ilzamatiha as-sulukiyya. Kuonyesha umuhimu wa tabia, ulama wa Kiislamu katika maneno yao mema wanasema, inna a'dhama ma yatamayyazu bihi almuslim, hakika a'dhama ma yatamayyazu bihi almuslim, jambo kubwa ambalo jambo hilo yatamayyazu bihi almuslim, anapambanuka nalo kwa jambo hilo Muislamu, baada istiqrari alimani billahi ta'ala fi qalbi, baada ya kutulizana jambo la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake. At-tahalli bil akhlaqi al-fadila ni jambo la kujipamba na tabia bora, ni jambo la kujipamba na tabia nzuri. Wataalluqi biadabiha, na kujishikamanisha au kujifungamanisha na zile adabu za Uislamu, adabu ambazo ni bora. Wa ilzamatiha as-sulukia, na kulazimiana na adabu hizo bora kimienendo. Kwa hiyo tunaona kwamba inna a'dhama, hakika jambo lililokuwa kubwa zaidi ambalo linampambanua Muislamu na mtu mwingine, linalomfanya anakuwa tofauti Muislamu na mtu mwingine, basi baada istiqrari al-imani billah ta'ala fi qalbi, baada ya kuwa ashakuwa na jambo la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake, kwamba amemkiri Allah, amemkubali Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake, baada ya kumwamini Allah, baada ya kumpwekesha Allah, kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya imani hiyo na kupatikana hilo katika moyo wake, tunaona kwamba at-tahalli bil akhlaq al-fadila, ni mtu anatakikana ajipambe na tabia zilizokuwa nzuri, tabia ambazo ni bora. Wataalluqi biadabiha, na kujifungamanisha, kujihusisha kwa adabu za nini? Adabu ambazo zilizokuwa bora, kwa adabu hizo ambazo ni bora. Wa ilzamatiha as-sulukiyya, na kujilazimisha adabu hizo kimienendo, kwamba iwe ni salik, iwe ni jambo ambalo lipo la kitabia ambalo limeshikamana kwenye mienendo yako. Ndugu zangu katika imani, maelezo haya tukiyatazama kwa uzuri kabisa na tukapekua tukafungua macho yetu kwa mtazamo wa ndani, basi tutaona kwamba Muislamu hakuna kitu ambacho kinachompambanua baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kujipamba na tabia njema, kujipamba na tabia nzuri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitimilizwa kwa ajili ya kuja kuwafundisha ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo Uislamu, Waislamu kwa ujumla, jamii kwa nafasi yake, familia, watoto, kila mmoja bado yuko na nafasi kubwa ya kuweza kuhitajia umuhimu wa nini, wa tabia. Kuonyesha ule umuhimu wa tabia, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, atueleza mwanachuoni huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akisema katika Aqidatul Wasitiyya, min usuli ahli sunna wal jamaa ad-da'watu ila makarimil akhlaq. Al-Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika maneno yake mazuri akitukumbusha na kututanabahisha akisema, min usuli ahli sunna, miongoni mwa mambo ya misingi kabisa katika ahli sunna wal jamaa, watu wenye kushikamana na sunna, wenye kushikamana na haki, ad-da'watu ila makarimil akhlaq, ni watu kufanya ulinganizi, kufanya wito ila makarimil akhlaq, watu kuwafuita watu, kuwapeleka katika tabia nzuri na tabia njema. Kwa hiyo jambo hili si katika jambo katika far'i, bali wanasema ni katika min usuli ahli sunna wal jamaa, ni katika misingi ya ahli sunna wal jamaa baada ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ad-da'watu ila makarimil akhlaq, watu kulingaliana, kuitana katika tabia njema na tabia ambazo nzuri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazozipenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozifundisha. Ndugu zangu wa Kiislamu na mnaonifuatilia katika kipindi hichi, anasema qala Sheikhuna Alwadi'i rahimahullah, Sheikh Muqbil Ibn Hadi Alwadi'i rahimahullah anasema, qala Sheikhuna Alwadi'i rahimahullah, anasema husnul khuluq wa husnul muamala tayyiba rubbama takunu ablagh min alfi maw'idha. Katika sharita ya asila min London anasema Sheikhuna Alwadi'i rahimahullah, Anasema husnul khuluq, tabia njema, tabia nzuri, wa husnul muamala, na muamala mzuri, kule kuinteract na watu kwa uzuri, kuishi na watu kwa uzuri, wa husnul muamala tayyiba, na kuishi kuamiliana na watu katika njia iliyokuwa nzuri. Rubbama takunu ablagh min alfi mau'idha, jambo hili linaweza likawa ablagh, kwamba likawa ni kifikisho zaidi kuliko mtu akatoa mau'idha 1000. Kwa hiyo husnul khuluq, tabia nzuri, husnul muamala tayyiba, mtu kuamiliana na watu vizuri, akawa na interact na watu vizuri, basi rubbama, basi huenda takunu ablagh min alfi mau'idha, jambo hili latosha likawa ni ablagh, likawa lenye kufikisha ujumbe zaidi kuliko mtu akatoa mau'idha 1000. Na hii yote kuonyesha ile ahamia ya ahamiyatul akhlaq, umuhimu wa tabia zilizokuwa nzuri. Tabia zilizokuwa nzuri zina nafasi kubwa katika jamii yetu ya Kiislamu na katika jamii pia nyingine tofauti za Kiislamu. Tabia ina nafasi kubwa sana, na kuonyesha umuhimu huo leo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akalizingatia hilo. Watu wanapotaka kuoana, wanapotaka kufungamanisha mafungamano ya ndoa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, kama qala alayhi salatu wasalam, atakapowajieni yule ambaye mmemridhia dini yake, dini yake nzuri, mustaqimun ala dini, amenyooka barabara vizuri katika dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishilia hapo, ilikuwa yatosha tu kwamba man atakum tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ilikuwa tosha tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja tamko la dini, maana ingeingia na tabia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufasaha aliokuwa nao akataja pia na tabia, wa khuluqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayewajieni mkaridhia dini yake na tabia zake, basi fazawijuhu, muozesheni mtu huyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa tabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalihusisha jambo la tabia mpaka kwenye mafungamano ya ndoa. Kwa hiyo haiangaliwi dini tu mtu aliyokuwa nayo, lakini tunamwangalia, je, tabia anazo? Lahu husnul muamala, yeye ana muamala mzuri na watu, ana interact na jamii vizuri, ana maneno mazuri. Asiwe ni mtu ambaye yuko na dini lakini miamala yake au tasarufati zake kwamba la tunasibu ad-dina, kwamba ikawa hazinasibiani na dini ya nini, ya Uislamu. Ikawa labda muda mwingine anatumia shida katika sehemu ambayo si ya shida, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yote yanaweza yakasababisha mtu kumtoa na kutokuwa na ile tabia zilizokuwa nzuri. Almuhimu ahamiyatul akhlaq, ule umuhimu wa tabia ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalihusisha umuhimu wake mpaka pia katika mambo ya mahusiano ya ndoa na mambo ya kimuamalati, kwamba pia mtu anapaswa aangaliwe pia tabia zake yule mwenye kuoa. Ndugu zangu katika imani, fayaqulu shairu Ahmad Shauqi rahimahullah, akasema mshairi huyu kuonyesha umuhimu wa tabia, kwamba tabia zina umuhimu mkubwa, na kama leo tulivyokutana katika changamoto za mporonyoko wa maadili au sehemu kubwa kubomoka kwa maadili ya Waislamu na maadili mengine pia ambayo na jamii kwa ujumla wake. Maana leo tunapozungumzia akhlaqi, tunazungumzia watu kuwarejesha watu kurudi katika akhlaqi za Kiislamu, tabia za Kiislamu, lakini pia jamii kwa ujumla inapaswa pia ichukue adabu hizi za Uislamu ili kuweza kushikamana nazo. Kwa nini Mtume mshairi anasema katika maneno yake Ahmad Shauqi anasema wa innamal umamu bil akhlaqi ma baqiyat fa innahum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Katika maneno haya anasema wa innamal umamu bil akhlaqi ma baqiyat, na hakika si vinginevyo nyumati au watu huzingatiwa au hupimwa kwa kupitia tabia zao. Wa innama al-umamu bil akhlaqi ma baqiyat, hakika si vinginevyo watu hupimwa, hupewa nafasi kwa kupitia tabia zao, ma baqiyat, vile ambavyo tabia zimeendelea kubakia kwao. Kwa hiyo mtu akiendelea kuwa akaendelea kubakia na tabia nzuri, akaendelea kuwa na mienendo mizuri, mienendo ambayo tumekwisha ielezea, kushikamana katika itikadi, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana mtu akashikamana na mienendo mizuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifundisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anasema wa innamal umamu bil akhlaqi ma baqiyat, hakika si vinginevyo nyumati hupimwa, huzingatiwa kwa zile tabia walizokuwa nazo, ma baqiyat, vile ambavyo tabia zimebakia kwao. Fa innahum dhahabat akhlaquhum dhahab, ikiwa hao watu wenye kuzingatiwa, wenye kupimwa kwa tabia zao, dhahabat akhlaquhum, ikawa zimeondoka zile tabia, maana ikawa watu hawana tabia, hakuna maadili, jamii imeporomoka kimaadili, ikawa watu wameharibikiwa katika taratibu na akhlaki za nini, za dini ya Kiislamu, basi zikiondoka tabia zao, dhahabu, na wao pia watakuwa ni wenye kwenda, kwa sababu tabia hakuna, na wao wenyewe pia hawawezi kubakia, kwa sababu hawawezi kusifiwa wala hawawezi kuonekana katika jamii katika sura iliyokuwa nzuri, kwa sababu tabia hazipo kwa wao. Maneno haya ukiyatazama vizuri na ukiyazingatia, utaona kwamba jamii huzingatiwa kuwa ni jamii njema, jamii yenye maadili, wakati jamii inaposimama katika barabara nzuri katika upande pia wa kitabia. Jamii ikifeli katika tabia, ikifeli katika akhlaq, basi ndiyo hapo tunaweza kuona mporomoko wa maadili. Kwa hiyo umuhimu wa tabia ina nafasi kubwa sana. Ndiyo maulama wetu wa Kiislamu wakatuambia, inna khairiyata ar-rajul la tuqasu bisalatihi wa siyamihi fahasbun bal la budda fi akhlaqihi wa shiyamihi. Fa'an Abdillah ibn Amr radiyallahu anhuma qala lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahishan wa kana yaqulu khiyarukum ahasinukum akhlaqan, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam, maulama wa Kiislam wakitueleza wanasema inna khairiyata ar-rajul, hakika ubora mkubwa wa mtu, la tuqasu bisalati, hauwezi kupimwa ule ubora wa mtu kwa swala yake tu ile anayoswali, wasiyamihi, na ile funga yake ambayo anayoifunga. Kwa hiyo mtu hatuwezi kumpima kwamba fulani ni bora, fulani ni mtu mzuri, tukampima bisalatihi kwa sababu ya ile sala tu anayoswali, wasiyamihi, labda na ile funga tu ambayo anafanya anaifunga. Hatuwezi kumpima mtu kwa mambo hayo. Mtu anaweza akawa ni mwenye kutekeleza ibada ya sala, lakini akawa asharru nnasi khuluqan, akawa ni katika watu wabaya zaidi kitabia, wakawa ni katika watu wabaya zaidi. Kwa hiyo kuswali sio hoja kwamba mtu anasali ndio ikawa ni sababu kwamba huyu yuko na maadili mazuri, kwamba huyu yuko na tabia nzuri, la, bali ndio wanasema wanavyuoni, inna khairiyata rajul la tuqasu bisalati, ule uzuri wa mtu, Ule ubora wa mtu hauwezi kupimwa kwa swala tu ile ambayo mtu anaiswali. Wasiyamihi, na ile funga ambayo yeye anayoifunga hatuwezi kumpimia hapo. Fahasbun, tukasema haya ndiyo yatutosha sisi kumwangalia kwamba huyu ni mtu bora, kwamba huyu ni mtu mzuri kwa sababu aswali labda na afunga. Hatuwezi kumtazama katika kategori hiyo peke yake. Bal la budda fi akhlaqihi wa shiyamihi, bali hapana budi, pamoja ya kuwa kwamba mtu anasali, pamoja ya kuwa mtu anafunga, bal la budda fi akhlaqihi wa shiyamihi, lakini hapana budi pia tumtazame tabia zake zikoje, maadili yake yakoje. Je, tabia zake ni nzuri? Tabia zake ni tabia za Uislamu ambavyo Uislamu unaamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao anautufundisha. Kwa hiyo hawezi kupimwa mtu katika ule ubora kwa kuiangalia sala peke yake na kwa kuiangalia funga, basi tukasema hapa sisi tumemaliza kwamba huyu mtu hatufaa. La, bal la budda fi akhlaqi wa shiyami, hapana budi pia tumwangalie katika tabia zake. Je, tabia zake zikoje? Mwenendo wake wa kimaadili ukoje? Ndio katika upokezi ikaja fa an Abdullah ibn Amru radhiyallahu anhuma, ikaja hadithi kupokelewa na Abdullah ibn Amru radhi za Allah ziwe juu yake, ziwe juu yao wote wawili. Qala, amesema lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan wa kana yaqul khiyarukum ahasinukum akhlaqan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyasisitiza hayo kwamba hatuwezi kumpima mtu kwa kupitia sala anayoswali na funga, bali hapana budi lazima tupia tumwangalie katika tabia zake. Na hapo tutarudi katika yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba atakayewajia nyinyi, kama qala alayhi salatu wasalam, yule ambaye mmemchunguza mkamuona ana dini vizuri, ana tabia nzuri, basi muozesheni. Kwa hiyo kigezo ni mtu kuwa na dini, lakini pia si dini peke yake, bali pia kutazamwa na tabia. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake mema na maneno matukufu anasema lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fahishan, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Tukisema fahishan, ina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa kwamba yatakallam bilqubhi, ni mtu ambaye labda anazungumza maneno machafu, maneno mabaya. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kusifika na sifa ya namna hiyo. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yakun, katika riwaya iliyopokewa na Abdullah ibn Amru radhiallahu anhuma anasema lam yakun Rasulullah, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fahishan, hakuwa ni mwenye kuzungumza maneno mabaya, wala mtu mwenye kuwatusi watu mambo mabaya, wala mutafahishan, na wala pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa pia ni mwenye kufanya mambo, mwenye kukithirisha mambo ya fuhshi, mambo machafu na kujikalifisha katika yale mambo machafu. Kwa sababu tukisema fuhshi huwa radiul kalam, mambo machafu tunasema huwa radiul kalam, nale ni yale maneno yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifika na maneno hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na polite language katika sehemu ambayo inaendana na polite language, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ukali muda mwingine katika sehemu ambayo ilikuwa inaendana na ukali. Alikuwa anatazama muktadha alhali, ile hali halisi, na muktadha almaqam, na ile sehemu ambayo anayozungumza kwamba tunasib ayu hali, inanasibiana na hali gani. Kwa hiyo tukiangalia maneno haya tutakuja kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifika na kuwa fahishan, kwamba ni mtu mwenye kusema maneno machafu wala maneno mabaya, wala mutafahishan, wala mwenye kukithirisha mambo yaliyokuwa machafu, wala mwenye kujilazimisha. Kwa muda mwingine mtu anafanya kwa ile taklif, Anajilazimisha kusema yale maneno machafu au kusema yale maneno mabaya au kufanya vitendo ambavyo ni vibaya ambavyo vinakuwa against, viko kinyume na sheria ya dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hichi cha Akhlaq, ukiyatazama maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyosema, ina maana kwamba Mtume hakuwa fahishan, lam yakun fahishan bilfuhshi, lam yakun natiqan bilfuhshi, kwamba hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kutamka mambo yaliyokuwa machafu, wala mutakallifan fihi, wala mwenye kujikalifisha. Walfuhshu, na uchafu tukasema huwa radiul kalam, nayo ni maneno yaliyokuwa machafu, maneno mabaya. Bimaana anna alfuhsha, hakika mambo machafu, lam yakun, hayakuwa fihi khuluqan asilan, kwamba mambo hayo hayakuwa katika misingi ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala muktasiban, wala yenye kupatikana katika tabia hizo. Ndugu zangu, tukitazama umuhimu wa tabia, tabia ina umuhimu mkubwa katika fardi, katika jamii, mtu mmoja mmoja, na katika jamii na katika familia. Lakini pia tutakuja kuona ni maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuishi katika tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo inshallah tuishie hapa, Allah akitujalia tutaendelea katika kipindi kijacho. Jazakumullahu khairan ala tibi istima'ikum wa barakallahu fikum.